Shoto ananiita hati. Nataka niseme ile mada ambayo nilikuwa nimeleta hapa kati ya Ndindi Nyoro na Gachagua. Unajua, ukiangalia Ndindi Nyoro ni performer. Na ukiangalia Ndindi Nyoro eneo bunge lake, the way Ndindi Nyoro ameperform. Ndindi Nyoro pale hivyo ukipata anapatia watoto chakula pale shule. Ukipata amenunulia hata kina mama mang'ombe wanakamua maziwa. Ukipata Ndindi Nyoro amefanya mambo mingi. Na ndio kwa maana unakuja unapata Ndindi Nyoro yeye ndo kiboko ya Rigathi Gachagua. Unaona Rigathi Gachagua juzi ameita conference kumuongelea nani? Ndindi Nyoro. Hajachoka, ndio huyu tena tumeona amekuwa na msafara, bado anaongelea Ndindi Nyoro. Na unajua Ndindi Nyoro yeye ni mchapakazi. Ndindi Nyoro yeye amesema vizuri sana, wakati wa siasa ikifika kitaeleweka. Yes, hii ni kufanya kazi. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mimi nikiwa nimesimama hapa bunge la mwananchi, Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni muuaji wa ndoto za watu. Ukiangalia Mheshimiwa Rigathi Gachagua alitaka kuua ndoto ya kina Meja waimbaji, akasema kwa sababu wameonekana kwa mkutano ya Mheshimiwa Rais Ruto na hata Kindiki, watu wasisikize nyimbo zao na watu wachane nazo. Ndio huyo kina Samidoh. Ndio hii sasa tunaona, ndio hii sasa tena ameanzana na Ndindi Nyoro. Rigathi Gachagua, tafadhali wewe kama ulishaimpichiwa nyamaza. Juu sisi tunajua Rigathi Gachagua yeye hataki aone yeyote anainua kichwa pale Central. Hiyo ndo Rigathi Gachagua hataki kabisa. Ndio unaona Rigathi Gachagua ndio hii tumeona anaanza kusema mara hii third force, mara hii ni project ya Ruto, mara sijui Ndindi Nyoro ni project ya Ruto, anaenda kuita Ndindi Nyoro wheelbarrow ndogo. Mimi nasema hivi, ni nini Rigathi Gachagua inakusumbua? Kama unajua wewe ni kiongozi na unaweza kuja kuwa rais, wacha kutapatapa na maneno, wacha kutaka kuua ndoto za wengine. Na ndio kwa maana mimi nasema hivi, ukiangalia mtu kama Ndindi Nyoro, Ndindi Nyoro haongei, lakini anafanya kazi. Unaona, yeye anafanya kazi. Na ukiangalia Ndindi Nyoro ana perform. Rigathi Gachagua amekuwa MP one term na akafukuzwa. Huwezi linganisha Rigathi Gachagua na Ndindi Nyoro. Unaona? Ndindi Nyoro huwezi mlinganisha na Rigathi Gachagua. Ndindi Nyoro hata ametosha kukuja kukuwa kiongozi wa watu wa mlima. Na mimi nasema ni nini? Kwa sababu Rigathi Gachagua anaogopa Ndindi Nyoro, anamuogopea nini? Anamuogopea nini? Ndindi Nyoro haongei. Ndindi Nyoro anafanyia watu wa kwake kazi. Na tunaona Rigathi Gachagua anazunguka na misafara misafara kila uchao. Hana time ya kufanyia watu wengine kazi. Rigathi Gachagua tunakwambia koma Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro yeye, mimi siwezi linganisha Ndindi Nyoro na Rigathi Gachagua. Mimi Ndindi Nyoro namfananisha na Wajackoyah. Ukiangalia Wajackoyah ni mtu ametosha kukuwa msemaji wa Waluhya. Na Wajackoyah ni kiongozi ambaye ako na uongozi ndani yake. Na Wajackoyah, mimi nataka niambie watu wa Western. Watu wa Western mnatekana mkuje kitu kimoja. Mkuje kitu kimoja na mfuate Wajackoyah, maana Wajackoyah ndio kiongozi. Wajackoyah ndiye kiongozi. Ukiangalia Wajackoyah yeye, Wajackoyah hakuna mahali ako na ufisadi, hakuna mahali Wajackoyah anatukana mtu, hakuna mahali Wajackoyah ameongea vibaya kwa mtu. Wajackoyah amenyamaza tu, amenyamaza tu, anafanya vitu zake polepole. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, viongozi wa Western, ni wakati mtengeneze nyumba ya Mulembe. Na hii nyumba ya Mulembe tunasema Wajackoyah akiwa hapo, kina Atwoli wakiwa hapo, tunataka nyumba ya Mulembe ikuje pamoja. Wacha niwarudishe nyuma. Ukiangalia watu wa mlima wamekuwa uongozini miaka 35. Ukiangalia Moi amekuwa uongozini miaka 24. Tukiongeza Mheshimiwa Rais Ruto saa hii akienda miaka 10 itakuwa miaka 34. Watu wa Mulembe mko wapi? Mko wapi? Mbona wakati mnaitisha mikutano hamutaki kuhusisha nayo Wajackoyah? Kwa nini? Maana Wajackoyah ako na akili, ni msomi. Wajackoyah ni mtu anaona mbele. Wajackoyah ni mtu ako na maono. Wajackoyah ni mtu anaweza kutoa chini na kuweke juu. Wajackoyah anaenda kuinua hizi ndoto za watu. Kwa Kwa hivyo mimi nasema hivi, tafadhali watu wa mlima, nini watu wa Western, mimi nasema hivi, muitane mkuje nyumba moja, na hii mambo ya kutenga Wajackoyah muache, muache kabisa. Kila mkutano ukiwa Western, tunataka tuone Wajackoyah hapo, maana Wajackoyah ndio huyo anasimama 2027 na mimi nasema hivi, watu wa Western, Hii ni mnafaa anasimama rais, unaona?
Anasimama nini?
Na bado yeye tena msemaji wa Waluhya. Kwa mimi nasema hivi, Nasema hivi, watu wa Western tunatekana tusimame na mwenzetu Wajackoyah.
Sasa sio Ruto tena.
Wajackoyah ndio kiongozi, na mimi sina doubt yoyote, na naona Wajackoyah anatosha. Thank you.